Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, tuko na Anwary Binde, tunakwenda kuzungumza ama kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na KMC, ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ni mchezo wa aina gani? Nini hasa tarajie? Tutapata pia kusikia maneno mazuri kutoka kwake Anwary Binde. Uko vizuri brother?
Ya, tuko vizuri, tuko vizuri.
Habari za wakati huu?
Shukrani.
Ndio.
Shwari.
Bwana, kwanza hongera sana kwa mara ya kwanza, mimi nadhani Data Sports ndio tunapata bahati ya kufanya mahojiano na wewe. Ni miongoni mwa watu ambao kama unafuatilia Data Sports kuna comment nyingi sana. Kwa Data Sports sisi tunapenda sana takwimu, ndio maana tunasema no bla bla. Wengi walikuwa wanatuelekeza bwana, siku mkimpata Anwary Binde itakuwa vizuri, siku mkimpata Anwary Binde itakuwa vizuri. Lakini leo hatimaye tumepata fursa hii, tunashukuru sana mzee.
Na mimi nashukuru kwa nyinyi kuja kwa sababu sisi ni wanahabari tunategemeana. Na kama nina content ambayo mnahisi ni bora kwenu, karibuni muda wowote.
Asante sana.
Yeah.
Bwana, wakati huu nataka tutazame kidogo mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wekundu wa Msimbazi Simba na KMC watoza ushuru wa Kinondoni. Huu ni mchezo wa aina gani tukitazama vikosi vya timu zote mbili?
Moja ya mchezo mzuri kuangalia. Mechi ngumu pia kwa pande zote mbili ni huu. Kwa sababu KMC msimu huu imekuja kivingine. Si KMC ile ya misimu miwili ambayo ilikuwa muda wote inajipapatua kutoka kushuka daraja. Lakini unaona tu mapema kabla hata ya ligi haijachanganya sana, hata kabla mzunguko wa kwanza kuisha, tayari wako nafasi ya 4 ya 5, wako maeneo hayo. Maana yake wameshajitafuta na wamejipata vizuri. Ukiangalia KMC msimu huu amepoteza mbele ya Yanga, mbele ya Azam kapoteza pia. Kapoteza mechi tatu tu katika mechi zake zote alizocheza. Lakini wakubwa hao wawili, na ameshinda michezo mitano, amesare michezo mitano, kapoteza michezo mitatu, michezo 15 hiyo. Anakutana kutana na Simba ambayo ilikuwa inasuasua hapa katikati, lakini tayari nayo unaanza kuiona imeshaanza kujipata. Haijawahi kuwa mchezo rahisi kati ya Simba na KMC hata katika head to head. Japo michezo mingi Simba ameishinda, lakini bado una mchezo unaisha, lakini kila mtu anaona kuna kitu positive kati ya KMC na Simba. Ukiangalia hata msimu uliopita Simba ilibidi achomoe goli dakika za 90 kama unakumbuka Kiombo, kupata sare ya 2-2. Ni mchezo ambao ulikuwa mzuri sana. Na unaona sasa hivi Molin amekuja, amesuka kikosi na vijana wengi. Kwa hiyo najua wataenda kuwapa ushindani Simba, lakini bado naamini quality inaweza ikaleta tofauti kidogo. Na wasiwasi kidogo na Molin. Molin amekuwa hana nidhamu fulani hivi akicheza na vilabu ambavyo viko juu katika msimamo. Angalia jinsi ambavyo alicheza na Yanga, jinsi ambavyo tena alicheza na Azam, alitaka kupishana na Azam, alitaka kuwamiliki Azam, akala 5-5 kote. Lakini angalia mechi hii nadhani atakuwa amejifunza kitu. Sidhani kama ataenda kufunguka kama ambavyo walifunguka mechi zilizopita. Ukiangalia Simba na wastani mzuri sana wa kutengeneza nafasi almost 8 mpaka 9 kwa mchezo. Imefunga magoli mengi, japo msimu huu pia nayo imeruhusu magoli mengi, lakini haikunyimi nafasi ya kuwapa wao kuweza kuwa juu ya mchezo huu baada ya kitu ambacho Benchikha amekileta, amekiingiza kwenye timu. Unaona ari kwenye timu ipo, wapambanaji wapo, kuna wachezaji tulikuwa hatuwapi nafasi, sasa hivi unaona wanapata nafasi na wanafanya vizuri, na tunaanza kubadilisha maneno ambayo tulikuwa tunaongea mwanzoni. Mtu kama Onana tayari mechi ya 4 mfululizo anaanza, amewapeleka, karudisha matumaini ya Simba kuelekea robo finali. Lakini Ayubu Lakred unamuona jinsi ambavyo amekaa golini. Kwa hiyo naamini Molin anaistadi Simba, Simba wanaistadi KMC, na ni mchezo ambao utakuwa mzuri sana. Lakini pia sidhani kama KMC watakuwa wanyonge sana. Wataenda sawa, watawaheshimu, lakini wataenda kushambulia pia. Kwa hiyo kama watu wajipanga vizuri, pia unaweza ukaona mechi hii pia wakiweza kuruhusu goli Simba, kama watawaruhusu KMC wawe comfortable sana, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanaweza kutengeneza nafasi. Unaona sasa hivi Waziri Junior kaishajipata na yeye anafanya vizuri. Kuna wale wachezaji wa Kisudani wawili wanafanya vizuri. Pia Awesu tumeona performance yake. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaona unaenda kuchezeka kiwanja kizuri cha Azam Complex, timu zote inaweka mpira chini, wana uwezo wa kupossess na quality sasa hapo ndio itaamua, na mchezaji mmoja mmoja pia anaweza akaamua matokeo ya mchezo huu.
Ukijaribu kukitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba toka atue mwalimu Benchikha, kumekuwa na maendeleo makubwa sana ndani ya muda mfupi sana. KMC wafanye nini ili waweze kukabiliana na Simba hii ambayo kwa siku za hivi karibuni inaonekana kuwa bora zaidi?
Kitu ambacho KMC wanatakiwa kukifanya kwa hivi sasa ni kuwaheshimu tu Simba, kwa Sababu uwezo wa kutengeneza nafasi Simba wanao, uwezo wa kumiliki mpira Simba wanao, uwezo wa kufunga pia wanao.
Yes.
Kwa hiyo mkitaka muende toe to toe, kuna eneo fulani la quality na maamuzi ndo ambalo linaweza likaenda kuwamaliza KMC. Sikatai kwamba KMC ni timu mbovu, lakini kwa jinsi ambavyo mentality wanayo wana Msimbazi hivi sasa na wachezaji wake, unaona kila mchezaji anaona nafasi. Juzi tunamuona Duchu kwa mara ya kwanza, tunamuona Mwenda na Duchu ndani ya uwanja, tunamuona Hamisi ndani ya uwanja, lakini bado mtu kama Ayubu confidence imepanda, Onana confidence imepanda, na wanaona kabisa Ntibazonkiza yupo nje, anaweza akaingia akafanya kitu. Baleke ndo mechi zake za ligi kuu hizi ambazo anakuwa hatari. Moses Phiri, John Bocco, hao wote ukiwapa nafasi hata moja tu wanaweza kuzuru. Angalia mechi na Kagera, jinsi ambavyo Simba walitengeneza nafasi, jinsi ambavyo walikosa na walizitumia. Kwa hiyo unaweza ukaona ile morali itaendelea mechi dhidi ya KMC, na KMC ajipange zaidi katika eneo lake la ulinzi, la si hivyo anaweza akafanya yale ambayo Simba Azam kayafanya na Yanga kayafanya za goli 5-5 zile.
Ndio. Mengi umeyazungumza, umeichambua Simba vizuri kweli kweli, lakini mimi nataka pia nisikie maneno mazuri kutoka kwako Anwar Binde kwamba na wao KMC wana nafasi ya kupata matokeo mbele ya Simba. Mwalimu wao na timu kwa ujumla pamoja na benchi lao la ufundi, nini hasa wafanye kuhakikisha huenda na wao wakapata alama tatu ambazo wanaingia wakiamini kwamba wao pia ni washindani kwenye huo mchezo?
Tengeneza nafasi, tumia nafasi hiyo ya kwanza, weka mpira nyavuni, ndio ushindi unapatikana hivyo. Lakini kitu kingine ni mipambano ya mipira ya kugombania, duels. Kama utaweza duels zako, mipira ya juu na mipira ya chini, ukaenda toe to toe na kuweza kuwa juu, kimbia zaidi, possess mpira, alafu wafanye Simba wasiwe comfortable mbele yako, yani wa surprise kwa vitu mbalimbali, unaweza ukaenda dakika 90 na kuweza kupata matokeo. Kumbuka KMC tokea imepanda ligi kuu Tanzania bara au tokea imeumbwa KMC haijawahi kushinda dhidi ya Simba.
Ya Simba.
Yes, michezo 10 mpaka hivi sasa tunaenda kucheza michezo 9 tayari. Katika michezo 9 hiyo KMC amepata sare moja tu.
Okay.
Yes, michezo yote mingine amepokea kichapo.
Amekula chuma.
Kwa hiyo ushindi wa KMC mpaka sasa kwa Simba ni sare. Na umeona msimu uliopita alikuwa angeweza kushinda KMC lakini hali haikuwa hivyo. Kwa hiyo ndio imezidi pale pale. Simba KMC anakutana na Simba wakati mbaya sana ambao Simba ameshajipata, anaanza sasa ku maintain ile hali alionayo, kwa sababu sasa hivi tena akienda kupoteza mambo yanaweza kaanza kubadilika tena, lakini anatakiwa endelee kushinda Simba. KMC ameanza msimu vizuri sana, anabidi a maintain hicho kitu. Na mimi nakwambia ukweli, timu madaraja ya kati, kama mna malengo mazuri, mnataka mkompiti kwenye ligi, kuna baadhi ya timu kabisa, mfano Yanga, Simba, alama zake mnaweza mkaziweka pembeni na Azam, alafu mkaendelea kuchukua alama kwa timu hizi nyingine ili mjiweke vizuri. Lakini ukitegemea 100% upate timu alama kutoka hao watu wawili au watatu ni ngumu sana. Ni ngumu sana kutokana na bajeti, watu wanaowaleta, aina ya uchezaji wao, aina ya mentality kichwani, saikolojia zao, kwa sababu ogopa mtu ambaye anaamini ameshashinda, anaenda pale anakuja kukamilisha kile ambacho yes, lakini wewe hata sare mpaka sasa hivi kuifikirii kichwani kwako kwamba tapata hata sare kweli.
Anakuja kukutana na kama vile anaenda kukamilisha ratiba yani.
Kwa hiyo ndio maana nasema kushinda mechi kama hiyo inabidi ufanye vitu mara 10 mara 20 zaidi ya hawa wakubwa ambao wameinvest na wachezaji wazuri zaidi.
Sawa, ni matukio yapi ambayo huenda yakawa ya kuvutia zaidi katika mchezo huu? Nini hasa kwa sisi ambao tunataraji kuutazama, vitu ambavyo vitakuwa vya kuvutia ukiutazama mchezo na timu zote hizi mbili?
Kwanza itakuwa ni mchezo wa sio papatu papatu, utakuwa ni mchezo wa mpira utawekwa chini, tutaona build up ya Molini kutoka chini, tutaona pattern zake zinavyo move, utaona slide zinavyofanya kazi, tutaviona hivi vitu vyote kwa sababu KMC imekuwa ikicheza hivyo na unaiona inacheza mpira ule ambao wa kufundishwa na wa kitabuni, lakini Simba naye anacheza hivyo hivyo. Lakini pia tutarajie vitu binafsi sasa vya mchezaji mmoja mmoja ambavyo vinaweza vikaleta utamu utamu kwenye mchezo huu. Yes, mtu kama Ntibazonkiza atakupa hivyo vitu, Kibu Dennis anaweza akakupa moments, Onana naamini anaweza akaendeleza ubora wake, lakini pia Chama anakosekana. Chama anakuwa mtaalamu hivyo vitu kuleta entertainment, lakini Moses Phiri pia Baleke wote wanaweza kukupa moments ambazo zitawafurahisha watu. Lakini kwa upande wa KMC huwezi kumwacha Mao, ana vitu fulani hivi mguuni, lakini Awesu anaweza akasumbua sana eneo la katikati pale, kwa sababu anaweza akapossess, anaweza akaona shimo.
Lakini pia mafulbeki upande zote mbili, upande wa KMC na mafulbeki ambao wanaweza wakacheza vizuri, wakapanda vizuri, wakamwaga maji, lakini Simba huwa kina Zimbwe na kina Kapombe pia watapishana vizuri sana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo inaonesha vipaji halisi vya wachezaji, kwa sababu watapeana nafasi ya kucheza, lakini mpira utawekwa chini. Sidhani kama itakuwa bubu na sidhani kama kutakuwa kuna timu moja kuzuia sana, kwa sababu nature ya KMC nayo si ya kupaki basi, watataka kuja kupishana, na hapo ndipo ambapo wanatakiwa kuwa makini, sababu ukipishana na timu kama Simba unaweza ukajikuta muda wote unaokota mpira wako nyavuni.
Ndio. Umekuwa mara nyingi ukitupa takwimu nzuri sana sana za timu zetu zikiwa zinakutana. Kwenye huu mchezo takwimu zako zinasemaje? Nani hasa ambaye unaweza ukampa asilimia kubwa sana ya kupata matokeo kwa jinsi ambavyo ulivyovisoma na kuvitazama vikosi vya timu zote mbili?
KMC ni timu yangu na naipenda sana, huwa naipa nafasi muda mwingi, na sehemu ambayo napata kuisifia naisifia kweli kweli, na kwenye ukweli mimi huwa napenda kuongea ukweli. Mchezo huu ni mgumu sana na bado mimi nampa nafasi Simba. Yes, napata nafasi ya kushinda goli 2 Simba. KMC anaweza kupata goli 1 au asipate, lakini naona goli 2 Simba akishinda. Hata Yanga pia nampa nafasi ya kufunga goli 2 pia katika mechi yake na Tabora. Yes, kwa hiyo weekend hii wana Yanga wana Simba relax tu. Timu zao alama tatu zinapata na maisha mengine yanaendelea.
Bwana, mimi nikushukuru sana na asante sana kwa ushirikiano wako.
Shukrani.
Nyakati nyingine bwana, tunapobisha hodi tunaomba tupokee ndugu zako.
Haina shida, karibu sana.
Sawa, ni Anwary Binde huyo amemaliza hivyo, lakini kubwa zaidi anakuambia weekend hii wekundu wa Msimbazi, Simba na Yanga wote wanakwenda kufanya vizuri. Kila timu inaweza kupata matokeo, si matokeo tu ya mabao mengi, maana mabao mengi yanaanzia mawili kuendelea. Kwa hiyo Simba pamoja na Yanga kwenye michezo yao yote hii wanaanza kupata ushindi wa kuanzia mabao mawili na kusonga mbele. Hivyo Simba na Yanga, mashabiki na wanachama pamoja na wapenzi wa timu hiyo wakae tu wakuje nne, na kama una juice agiza juice yako, unaagiza pia na chochote kile ambacho unaona sasa ni wakati wa kulainisha koo, alafu unatazama mpira ukiwa unaamini. Mzee wa takwimu amemaliza namna hiyo, na mimi nimemaliza pia namna hiyo. Naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Nuru, mdada mrembo kweli kweli. Tunapewa picha nzuri na picha yenye muonekano angavu. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.